Safari yetu inaanzia Kakamega, mume mpotevu anaporejea nyumbani. Unapowazia ya mgeni njoo mwenyeji apone, kuna mwenyeji wa kupanga ambaye kupona kwake kulikuwa kutimuliwa.
Enyewe nilipata mtu. Huyo mtu hakukuwa Mkenya. Huyo mtu alikuwa Mrwanda. Huyo mtu alikuwa ananisaidia kwa maisha yangu. Hata watoto anapeleka school fees shule, alikuwa anaitwa John.
Ndiyo ndoa ya kupanga ambapo mwanamke ameamua kumfurusha mpenziwe ili kumkaribisha mumewe wa kitambo ambaye ameregea akirejea.
Si kumficha, nilikaa naye polepole na nikamwambia si kwa ubaya, sikufukuzi, lakini mwenye boma amefanya nini? Amerudi.
Nataka tumtembeze kwa makaburi ya babake, ya mamake, tumuonyeshe kaburi ya mamako ndio hii, ya babako ndio hii, ya mamako mdogo ndio hii. Ni nyingi sana makaburi nyingi sana, huyo kijana chaonekana.
Kwingine naarifiwa kwamba kuna mawaziri wa hasla waliochelewa.
Tufungulie ndugu yangu, mmefungulia wengine. Mimi naitwa Mheshimiwa Moses Kuria.
Kumbe hasla hapendi kinachelewa.
For those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic.
Tena eti ziada ya kuchelewa ni sarakasi ya mawaziri kuwa mbumbumbu bila mwao wa kufanya kazi.
The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do.
Hayo ya umbumbumbu Nabii John Mbadi aliyaona kitambo.
We have a choice to make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House.
Lakini si eti mawaziri hao hawajui kujionea mambo. Mwangalie Murkomen kwa ubora wake.
Did I see Wamuyu here? Ichung'wah's daughter. Yeah? Aha. Can you, hebu chukua hiyo kamera weka hapo. Na Mumbi is here. Yeah. Hebu simameni wote. The only reason their father brought them here, Your Excellency, is that hopefully they can get themselves a husband, a future husband here. Your Excellency.
Na waziri Nakhumicha, umemwona jinsi alivyojitwika ukamanda wa kauli yangu ndiyo amri? Jione.
Ninatoa amri. County Commandant. County Commandant kama yuko hapa na ananisikiza.
Hasla na Riggy G wanapocheka, baadhi ya Wakenya wanasema maisha yamewaramba, jinsi mwanahabari huyu alivyorambwa.
Save our wild species and provide a home.
Mimi ni Victor Mulama.